Zaidi ya wakulima 500 katika kaunti ya Mandera wanakadiria hasara baada ya mto Dawa kufurika kufuatia mvua kubwa inaonyesha katika taifa jirani la Ethiopia. Wakulima hao ambao walikuwa wamewekeza katika kilimo cha matunda na mimea mingine wamesema mafuriko hayo yametokea wakati ambapo wakulima wanakaribia kuvuna mazao yao. Mji wa Mandera ulio kilomita chache kutoka mto huo pia uko katika hatari ya kukumbwa na mafuriko.
Mamia ya ekari za ardhi ambayo imepandwa matunda na mimea mingine katika kaunti ya Mandera imesombwa na maji kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika taifa jirani la Ethiopia. Mto Dawa ambao maji yake hutiririka kutoka Ethiopia umefurika na zaidi ya wakulima 500 huko Mandera ambao walikuwa wamepanda mimea kama vile vitunguu, nyanya na maembe wamepata hasara.
Mmea yote ambayo tumepanda, ambayo tulikuwa tumeanza kuvuna nyanya, kitunguu, mahindi, yote yote imeoza. Imeoza. Hata mwenye kutaka kuangalia anaweza kuja katika shamba waangalie saa huu huu.
Ingine ile naiva iko ndani ya maji hiyo, kuna kushasagwa kama mashine ya mahindi hiyo, sasa hata hawezi patikana mainji kushaenda mapipe pia.
Mijengo isiyo rasmi iliyokuwa karibu na mto huo vilevile haikusazwa.
Wacha watu kidogo kidogo ambao wanalima kilo 20, kilo 30, wacha hizi. Hizi kwanza ni karibu watu 500 hivi. Lakini hawa ndio wamesarika kubwa sana. Kila mmoja amelima karibu kilo 200, 120, 130 hivi.
Wakazi sasa wanataka serikali ya taifa na ile ya kaunti hiyo ziingilie kati kabla ya maji hayo kufika katika mji wa Mandera ulio kilomita chache kutoka mto huo.
Sisi nataka usaidizi sasa. Injini yote, hata shamba yangu peke yake injini tano iko juu, injini yote imeenda na maji, kila kitu. Hii Mandera County yote hakuna shamba, hakuna shamba sasa, iko injini yote imeenda.
Naibu wa kamishna wa kaunti anayesimamia eneo la Mandera Kati, Mike Wangila, amesema maafisa wake wanachunguza eneo hilo kuhakikisha hali hiyo haitaathiri makazi.
Mengi imeharibika, BP1, Malkasuftu, na tunakadiria kwamba vitu ambavyo vimeharibika ni vingi sana.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kwamba mvua kubwa zaidi itaendelea kunyesha mwezi Novemba. Kulingana na idara hiyo, maeneo ya kaskazini ya Kenya yataathirika pakubwa kwa sababu ya mvua kubwa inayoonyesha katika mataifa jirani ya Ethiopia na Somalia. Hii inatokana na kuongezeka kwa upepo kutoka kusini mashariki na kaskazini mashariki ambao kwa kawaida yakipatana husababisha mvua katika kipindi hiki cha mwaka. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.